Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe hapo kupata zile update ambazo ni za moto, update ambazo ziko fire kabisa. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu ambacho ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, mambo ni mengi sana, muda ni mchache, lakini kila mmoja, hakuna ambaye hajui mahusiano yaliyokuwa kati ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, kwa sababu bwana, watu hawa hapa kila mmoja hakuna asiyejua kitu gani ambacho kimeweza kutokea ama kimeweza kuhappen kwa upande wao hawa wawili, kwa sababu tuliona mapenzi yao yalikuwa shata shata kabisa na kila mmoja akionekana kufurahia mapenzi ya mwenzake. Lakini kama tunavyojua kwenye mapenzi kuna kuaga na majini ama vijini kisirani, hivyo waliweza kuachana kutokana na sababu ambazo kusema za ukweli zilikuwa nje ya uwezo wao, kwa sababu hata Diamond Platnumz alipokuwa anahojiwa kuhusiana na kuweza kuachana yeye na Diamond, yeye na TanashaDonna Oketch, aliweza kusema za ukweli yeye alishaweka nguvu zake zote kwa ajili ya kumwoa TanashaDonna Oketch, lakini alitokea tu yale ambayo ya kutokea na wawili hao hawakuweza tena kuendelea na relationship yao. Lakini aliweza kukiri kwamba yeye kama yeye lengo lake kubwa lilikuwa kabisa ni kuweza kumuoa mwanadada TanashaDonna Oketch, lakini vitu kama hivyo vinaweza kutokea katika mapenzi na kuweza kuseparatisha kila mmoja anayekuwa katika mapenzi ama anayekuwa katika mahusiano. Lakini kitu hiko hapo bwana hakijaweza kuishia hapo. TanashaDonna Oketch ameonekana kama vile ameweza kumtupia dongo Diamond Platnumz kwa sababu aliweza kuposti picha yake ambayo alivaa kama gwanda la kijeshi hivi, alafu akaweza kuandika "It is too late to post." E bana, it is too late to post, akimaanisha kwamba ni amechelewa yani kuweza kuposti picha ile pale lakini pia hapo hapo wanazengo wakaingia ndipo akasema hapo hajamaanisha it is too late kuposti, but aliweza kumaanisha kwamba it is too late to terminate, manake akimaanisha kwamba alichelewa sana kuweza kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu ameonekana vitu vingi vyake vilikuwa vimelala sana sana wakati akiwa kwenye mapenzi na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi anaona kabisa mambo yake yanaweza kufunguka pindi ambapo akiwa mwenyewe na ana haso kivyake kabisa. E bwana, ni kitu kikubwa sana, wala sio kitu cha kupuuza hata siku moja kwa mwanadada anayeonekana yuko mwenyewe single, single girl, single woman, lakini akionekana ni mpambanaji wa shoka kabisa, ni mpambanaji wa nguvu kabisa, ambaye hakati tamaa siku zote, amekuwa akipigana vita ili mradi kufika malengo yale ambayo yeye anayataka. Kila mmoja amekuwa akimpongeza TanashaDonna Oketch kwa vitu ambavyo anavyovifanya, kwa sababu ni watu wachache sana wanaoweza ama wanaohimili vishindo vingi sana ambavyo vinaweza kuwatokea katika maisha yao, ila watu wengi huweza kufail na kutoweza kufika yale malengo ambayo wanayataka wao pindi tu wanapoona kabisa wamevurugwa na mapenzi. Lakini kwa TanashaDonna Oketch tumemwona always akiwa strong, always akiwa ni mtu ambaye anafanya vile vitu ambavyo viko straight kabisa, kwa sababu yeye anapoona wapi amejikwaa basi huweza kunyanyuka na kufutilia mbali maumivu na kuendelea na journey yake, nikimaanisha safari yake Jona. So TanashaDonna Oketch amekuwa mtu fulani wa tofauti sana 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 sana, na watu wengi wakitamani lifestyle yake na kila mmoja akimpenda kwa vile ambavyo ana roho fulani hivi ambayo ni amazing, ambayo ni ya kishujaa kabisa. Watu wengi ambao wakishindwa kuelewa mwanadada huyu hapa ujasiri huo hapo unatokea wapi, kwa sababu TanashaDonna Oketch bwana amekuwa mtu fulani kabisa ambaye anaonekana Anaweza na anajimudu na anajitambua, kwa sababu tunamuona vitu ambavyo anavyovifanya. Nyimbo ni nzuri kusema za ukweli, anaimba nyimbo tamu kabisa, anaimba nyimbo safi, lakini pia kila mmoja akiona kabisa TanashaDonna Oketch one day atakuja kuwa mtu mkubwa sana sana sana, na atakuja kuwa mtu mzuri katika tasnia yake ya music, kitu ambacho watu wengi wamekuwa waki appreciate, watu wengi wamekuwa wakiona ni kweli kabisa Diamond Platnumz alikuwa anampotezea muda TanashaDonna Oketch, kwa sababu kama sasa hivi anaweza kukifanya kitu ambacho anakifanya hali ya kuwa hana mtu mzima Diamond Platnumz. How do you feel kama angeanza au how do you think kama TanashaDonna Oketch angeanza harakati hizi hapa toka enzi hizo hata hajakutana na Diamond Platnumz, wewe unahisi angekuwa wapi? Angekuwa mbali sana mtazamaji wangu, lakini kutokana tu kwamba kila mmoja hawezi kuepuka swala la relationship, kila mmoja hawezi kuepuka swala la mahusiano, kila mmoja hawezi kuepuka swala la mapenzi. Hivyo TanashaDonna Oketch amejikuta akiangukia jumba bovu, jumba la Diamond Platnumz, wakati yeye akiamini kwamba one day yeye atakuja kufanya vitu vikubwa sana kupitia mgongo wa Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tumemuona TanashaDonna Oketch ameweza kushindwa kutimiza malengo yake kupitia kwa Diamond Platnumz, bali kitu kilichotokea ni kwamba malengo yale yaliweza kwenda mbali, kwenda chini kabisa na kutofanikiwa kwa chochote. Lakini japo malengo yale yaliweza kufanikiwa kidogo kwa sababu aliweza kukaa muda mfupi na Diamond Platnumz, lakini muda huo hapo akaweza kufanya nyimbo naye, akaweza kufanya nyimbo na Mbosso. Kwa hiyo kitu kile pale kiliweza kumbeba na kumweka kidogo akawa mkubwa na kikamsogeza katika hatua fulani. Tunamwona sasa hivi katika YouTube yake TanashaDonna Oketch ana subscribe 200,000, kitu ambacho ni kikubwa kwa sababu mpaka sasa hivi ana nyimbo nne, kwa sababu ana nyimbo nne, nyimbo kama nne. Ya kwanza kabisa ile pale radio, ya pili ni La Vie, lakini ya tatu ni Gere ambayo ni ya kwake yeye na Diamond Platnumz, lakini nyimbo ni ya kwake TanashaDonna Oketch, na nyimbo ya nne ni ya Sawa ambayo ameimba yeye kama yeye, lakini nyimbo ya tano ndo hii ya juzi ambayo yeye ni kama ameshirikishwa, lakini nyimbo sio yake, lakini imeweza kukaa katika YouTube yake channel. Kwa hiyo tunaweza kusema nyimbo nne ndo ambazo zimekaa katika YouTube yake channel, nikimaanisha La Vie, Radio, lakini pia Sawa na hii ya Masauti ambayo inajulikana kwa jina la Liar. E bwana, ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kipoliti na kila mmoja anakifurahia sana kutokana na TanashaDonna Oketch, vitu ambavyo anavyovifanya bila ya kutokuwa na Diamond Platnumz. Una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.